Naam, tuangazie masuala ya elimu sasa. Huku mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma ukishika kasi kote nchini, wahadhiri wa chuo kikuu cha Turkana wamejiunga na wenzao kwa kitaka serikali kushughulikia matakwa yao. Wakiongozwa na Daktari Beatrice Mbori, katibu mkuu wa UASU katika chuo kikuu cha Turkana, wanasema kwamba serikali imewakejeli kwa kutotimiza ahadi zake. Mgomo huo umelemaza shughuli za masomo katika chuo hicho na kusababisha wanafunzi kusalia nyumbani.
What is your guidance?
We shall never be divided, for the union makes us strong.
We are having the second phase of the strike because the first phase, the government did never honor the deal.
Tunahimiza serikali iweze kutimiza matakwa yetu yale ambayo yalitiwa sahihi kule Machakos.
We have received our online payslips and they are indicating zero increment. What kind of government is that? A government is like a stone. The government that we have is like a stone. And today we want to address the stone and tell the stone that even if you don't want to hear, we have told you, we need you to implement, honor your promises.